Nilikuwa nikipokea jumbe mbalimbali haswa jioni ya leo, wengine wakipiga na simu wakiniambia, sikiliza, huyo anayehubiri hapo ni nani? Nikawa nashangaa, wengine kutoka kule Moshi, wengine Arusha, kila mmoja anasema anatupata vizuri. Jamani, simseme amina. Kwa hiyo watu wa Maramba na watu walio maeneo mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, nipende kualika katika jioni ya leo pia tushiriki pamoja kujifunza neno la Mungu. Tulikuwa tukitumia kitabu kinachoitwa Biblia ambacho ndicho kitabu elekezi, ndicho kitabu ambacho nimeendelea kusema kwamba kimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Na niliwaambia tangu juzi ya kwamba kitabu hiki huwa kimeelekeza vile ambavyo Mungu mwenyewe anaelekeza na anataka mambo yaende. Nikamwambia pia kwa sababu dunia hii iliumbwa kwa mfano wake na kwa neno tu alitamka, lakini saa ilipofika ya kumuumba mwanadamu aliamua akasema na tufanye. Lakini kwa mambo mengine yote alitamka, mimea ikawepo, anga ikakaa vizuri, na samaki wakawa baharini, na kila aina ya mmea na mche utoa mbegu alitamka na vikawepo. Na nikamwambia Biblia hii imeelekeza mambo mengi. Juzi kasomea baadhi ya mafungu, hata namna ya kulala kitandani na mume wako na mke wako. Biblia ile, si niliwasomea fungu juzi ili elekeza. Baadaye kidogo nitawapatia kibonzo fulani. Baadaye katikati nitawapatia kibonzo fulani ambacho kitaweza kukusaidia. Haleluya jamani. Kwa maana kwamba basi kama basi ndivyo jana tuliendelea kujifunza kutumia Biblia. Tulijifunza habari ya sheria, amri 10 za Mungu. Tukaona namna ambavyo Biblia imeziandika kwenye vitabu vyote 65 kama si 66 vya Biblia, ambavyo Agano la Kale 39 kwa 27 Agano Jipya. Na tulisoma mafungu yote ambayo tuliyasoma kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, yakieleza vile ambavyo amri 10 za Mungu zipo na kwamba nani alikuwa mhubiri pekee. Tulisema Mungu ndiye alikuwa mhubiri wa kwanza na ndiye aliyehubiri, na aliwathibitishia katika maandishi kwamba Mungu alihubiri. Sasa leo nahitaji tujifunze somo lenye kichwa kinachosema tufuate nyayo zake. Semeni wote, tufuate nyayo zake.
Tufuate nyayo zake.
Asante sana kwa sababu tuko pamoja, tufuate nyayo zake. Sasa nyayo zipi? Kuna vitu vingi ambavyo katika siku hizi 14 tutajifunza, lakini bado naziona hizi siku 14 ni chache mno. Kwa hiyo najaribu kuangalia yale mambo makubwa makubwa ambayo huwa yanakuwa na mkanganyiko kwa watu wengi. Huwa yanakuwa karibu kwa watu wengi wanaoishi duniani, wote wanaoabudu maeneo tofauti tofauti, mara kadhaa yanakuwa na shida kwao. Sasa nimejaribu kuchukua mambo machache ya siku 14 tu ambayo angalau nitaanza kuyaleta kwenu. Narudia tena, namba zinazopatikana na namba ambayo utaitumia kwenye mitandao yetu ukiwa mahali popote, nikutajie tena ili ukiwa na swali uulize, Biblia itakujibu na itakujibu kwa namna ambayo si ya kawaida. Ukiwa na swali uulize. Naomba kukumbushe tena namba zetu ambazo waweza kutuma ujumbe, usipige. Japokuwa kuna waliopiga, lakini masaa mengine tofauti na mkutano. Lakini kwa muda huu usipige, muda huu tuma tu ujumbe wa message 0658 392 964. Naomba nirudie tena ili wewe unayenisikiliza kupitia viwanja hivi, wewe unayesikiliza katika kupitia YouTube yetu ya Kianda Media uweze kutupata kirahisi sana. Kwa hiyo ukiwa popote andika tu Kianda Media, utakuwa umepata mahubiri yetu haya. 0658 392 964. Karibu sana, tuongozane pamoja nasi. Kwa nini nimechagua na hili pia namna kufuata nyayo zake? Kuna jambo ambalo wengi wanalitumia na wengi wanaingia kwenye mtazamo wa kulianza kanisa na kuingia kwenye kanisa, lakini kuna hatua za kuingia kwenye kanisa.
Hauwezi kuingia tu kanisani, ila kuna njia inayokuelekeza kuingia kanisani. Hata wewe uliposikia habari ya mikutano hii, ulijaribu kutafuta njia ambayo inakuelekeza na inakufikisha kwenye mkutano. Na ili ufikie kwenye mkutano lazima utumie njia. Sasa nini ambacho tunataka kujifunza? Njia mojawapo ambayo itakusaidia kuingia kwenye kanisa la Mungu aliye hai, kanisa la kweli ambalo Biblia imeendelea kulieleza, na kanisa ambalo tumeona Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kama muumbaji alipoumba mbingu na nchi. Ninaomba tushiriki pamoja nawe ubatizo, somo ambalo limekuwa ni zito na kila mmoja ameamua kufanya anavyotaka. Mwingine ananyunyiza, mwingine anaruka moto, mwingine sio anaruka bendera, mwingine sio anazamisha, mwingine sio anafanya. Yaani kila mmoja anaamua afanye anavyotaka yeye mwenyewe. Lakini Yesu alifanyaje? Na somo hili naomba uwe makini, sitakuwa na haraka sana. Kama nitashawishiwa kuhubiri basi, lakini najaribu kufundisha ili wewe unielewe, usikilize vizuri na uandike mafungu, na mafungu machache sana, japokuwa nayo mengi sana kwa sababu ya muda wetu hauruhusu. Sasa nini maana ya ubatizo? Ubatizo ni utambulisho mwingine wa kanisa, na ubatizo ni mlango wa kuingilia kanisani. Ubatizo. Nayo kawaida ya ubatizo ni Biblia ndiyo ambayo itakayokuelekeza, lakini pia ina mkono mkubwa, ina eneo kubwa, ina mkao mkubwa, tena mkao wa kiroho huu ubatizo. Hii pia inapaswa kufahamiwa na wale wote walio wa Kristo na wasio wa Kristo kuchukua hatua hii ya kuamua kuingia kwa njia ya ubatizo. Sasa swali langu ni hili bado. Je, Kristo alibatiza? Na kama alibatizwa, na kama alibatiza, je, kuna umuhimu gani wa ubatizo? Je, upo umuhimu wa ubatizo? Kitabu cha Marko sura ile ya 16 na mstari wa 16. Ninaomba msomaji wangu unisaidie. Hivi kweli Kristo naye hili alilikubali? Je, linafaa kufuatwa? Na yeye ndiye kiongozi wetu, ndiye tunayemfuata. Soma rafiki yangu.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini
Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Asiye amini,
atahukumiwa.
aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa huwezi kusema mimi ni mlokole ikiwa hujaamini. Huwezi. Unajua watu wananiambia mchungaji umeokoka, naambia yeye nimeokoka na nampenda Yesu, na ni kweli nampenda Yesu, simseme amina. Nimeokoka mimi na hata hivyo nampenda Yesu, ni kweli. Sasa anasema aaminie halafu na kubatizwa, huyo ataokoka, kwa maana kwamba utakuwa mlokole. Sasa watu wanaanza kuogopa. Najua kuna wasabato wenzangu hawa nao wanaogopa. Hivi na mimi ni mlokole? Kama umeamini na ukabatizwa, anasema wewe utaokoka. Aaminie na kubatizwa atafanya nini? Ataokoka. Asiyeamini, Biblia inasema atafanyaje? Jamani, atafanyaje? Atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa. Sasa nini ambacho nakiangalia? Je, kama basi ndivyo, nini ambacho kinanisogeza karibu na ubatizo? Kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Andika hayo mafungu vizuri, utasoma mwenyewe taratibu ili uyafuatilie. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19. Naomba usome pamoja nami. 28:19.
28:19 Mathayo anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Anasemaje? Enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kwa jina la Baba mkiwabatiza. Hayo majina matatu ambayo kuanzia Jumapili, maana Jumapili pia nitakuwa na somo lenye utata, somo ambalo lina kunena kwa lugha, na bahati nzuri Mungu amenijalia kunena kwa lugha na ninajua namna lugha zinavyonenwa. Nitawaelekeza namna Biblia inavyosema kwa lile somo la siku ya Jumapili, namna ya kunena kwa lugha, na ikiwezekana katika kutano hili wote tutanena kwa lugha. Simseme amina. Yaani nitawaelekeza tu. Kwa hiyo hapa anasema kwa majina matatu, jina la Baba, jina la Mwana na jina la nani? La Roho Mtakatifu. Haya majina matatu. Lakini bado swali langu liko pale pale kwamba je, Yesu alisisitiza huo umuhimu wa ubatizo? Mathayo 3. Mathayo 3 mstari ule wa 13 hadi 15. Je, Yesu alisisitiza ubatizo? Naangalia nyayo kumfuata Yesu ambaye yeye ndiye njia ya kweli na nini? Na uzima. Hasa kwa sababu yeye ndiye njia, lazima tufuate nyayo zake. Sasa huyu Yesu je, alisisitiza au alisema tu? Alisisitiza. Naomba nisaidie ndugu yangu msomaji, Mathayo sura 3 13 hadi 15.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordan, tena anaenda kwa Yohana ili abatizwe.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alitaka kumzuia.
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Anasemaje? Mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nao unakuja kwangu.
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akajibuje? Akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
kuitimiza haki yote.
Basi akakubali.
Basi akakubali. Jamani, simseme amina. Kwa Yesu anaenda kwa Yohana. Hasa kwa nini Yohana akatae? Elizabeti na Mariamu alikuwa ni ndugu ya, kwa ni binamu yake, ni mtu na binamu yake, na aliyetangulia kuzaliwa alikuwa ni Yohana. Kwa hiyo alipozaliwa Yohana, yeye ndiye amekuwa mtengenezaji wa njia, na hivyo tayari anafika pale, anamwambia nibatize. Anasita, anamwambia hapana, mimi siwezi kubatiza wewe. Akamwambia nakuomba nibatize, maana hiyo ndiyo torati yote, hii ndiyo sheria yote. Yeye akitaka kumkataa akabatizwa, lakini aliondoka akaenda. Sasa wazo langu linakuja hapa, maana katikati ya hili somo litakuwa linaeleza mambo kadhaa kwamba kumbe mtu anayeamua kubatizwa, jambo la kwanza sharti atambue, ajitambue. Pili, awe na akili timamu. Tatu, ajue kuungama na kutubu, ajue kosa. Nne, aweze kutembea kwa miguu yake, aende mwenyewe. Jamani, simseme amina. Hivi mnaelewa kinachozungumza? Nazungumza habari ya ubatizo, tutazungumza vizuri. Yaani akiwa na akili na akaelewa kwa nini nabatiza. Nataka niondoe kwenye ile dhana ya kwamba mimi nitabatizwa nikiwa mdogo na nitakuwa na mdhamini atakaye nitetea. Hasa ananitetea wapi na kati yeye mwenyewe ni wa kutetewa? Sijui kama mtanielewa. Na namuomba sana Roho wa Mungu asinipe kulisema kanisa lolote vibaya. Haleluya. Anipe tu kuielekeza Biblia, tuone Biblia inavyoeleza kwamba lazima Yesu alichokifanya, aliondoka mwenyewe. Aliposikia habari ya Yohana Mbatizaji yuko Jordani na yeye anabatiza, akasema naondoka mwenyewe. Anajua kukiri, anajua kusema, na angekuwa ni mtoto mdogo asingemwambia nimekuja unibatize, maana mtoto mdogo hawezi. Hata kama ningeleta mtoto mdogo hapa nimwambie hebu nimuulize swali, asingeniambia hilo. Hata sasa nilikuwa tu hapo hospitali, nilienda nikaomba na waliojifungua hapo, nimeenda kuomba na wengine ambao wanatarajia kujifungua. Najua tu baada ya muda fulani kuna watakaojifungua hapo, maana Mungu amesikia maombi yangu. Nimeenda hata wale niliowaona muda uliopita hapo, nikimwambia habari ya ubatizo hata nielewa. Kwa hiyo lazima mtu mzima atembee mwenyewe, aende.
Kwa hiyo kama mkanganyiko, na jana niliwaambia kwamba katika Mathayo 5:17 anasema sikuja kutangua torati wala manabii, yaani habari za kina Musa na kina Ibrahimu na wengine sikuja kuziondoa, ila nimekuja kutimiliza. Na ndio maana akasema yeye aliyesema usizini, yaani kule mwanzo ndiye aliyesema usiue. Sasa mimi nasema yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini. Sasa hapo amevunja zile za nyuma. Unauliza mkutano, amevunja za nyuma? Ameendelea kuzikazia kwamba hizo ndizo zenyewe. Sasa hebu sikiliza nikwambie, je, wanafunzi walitimiza haya maagizo? Walipoambiwa walitimiza haya maagizo, kama hawajatimiza inakuwaje? Marko 1 mstari wa 5. Fungua Biblia yako. Marko 1 mstari wa 5. Tuone namna ambavyo watu wanafanyaje kwa ajili ya wokovu wao. Marko 1 mstari wa 5. Karibu ndugu msomaji.
Marko 1 na mstari wa 5, Biblia inasema
Inasema
wakamwendea nchi yote
wakamwendea nchi yote ya Uyahudi
ya Uyahudi, nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa
nao wa Yerusalemu, wote wakabatizwa. Semeni amina.
katika mto wa Yordani,
Katika mto wa Yordan,
wakiziungama dhambi zao.
wakiziungama dhambi zao. Sasa sikiliza nikwambie. Nataka sasa, kumbe wanamwendea tena, wanamwendea wakiwa na akili, wanamwendea Jordani, na wakifika pale wanaungama dhambi zao. Wakiungama dhambi zao wanaingia kwenye maji. Sasa unaweza kuambia wataingiaje? Biblia itaelekeza, usihofu, tunaenda taratibu. Ndio maana nasema kama nahubiri basi Roho anisaidie nijue namna ya kufundisha. Wakamwendea. Kwa hiyo hiyo ni Marko sura ya 1 mstari wa 5. Je, Matendo 2 mstari wa 38 Biblia inasemaje? Tuone namna ambavyo mtu anayefanya jambo, anayebatizwa lazima atubu. Lazima awe na kosa fulani ili aungame. Na akiingia kwenye maungamo, anaingia kwenye ubatizo. Na ubatizo wenyewe utakuwa namna gani? Nitawaelekeza, maana sina haraka, maana Biblia imeeleza vizuri kwamba ni ubatizo wa namna gani, ni wa kuruka bendera, ni wa kunyunyiza, au ni wa namna gani? Biblia itaeleza. Hatuna haraka. Kama itashindikana kumaliza somo hili leo, tutalifanya tena kesho. Yako mafungu mengi ambayo yanahitaji tufuate nyayo za Kristo. Semeni amina. Kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38, ndugu msomaji.
38 Biblia inasema Petro akawaambia,
Anasema Petro akawaambiaje?
tubuni mkabatizwe
Tubuni mkabatizwe
kila mmoja kwa jina lake
kila mmoja kwa jina. Na ndio maana nikibatiza nasema Leonard, mtu fulani, na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mtu kwa jina lake. Semeni amina. Wala si kwa jina la mdhamini.
Yesu Kristo,
Kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la nini?
mpate ondoleo la dhambi zenu,
La dhambi zenu. Alafu
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
oho, yule Roho Mtakatifu mtakayezungumza habari zake, yule ambaye tutanena kwa lugha. Yaani jiandae kunena kwa lugha. Haleluya jamani. Jiandae. Yaani wewe usikose Jumapili. Jiandae kunena kwa lugha. Hapo ndipo utakapoona raha ya hili kanisa. Namna ambavyo tutanena kwa lugha, raha ili kanisa. Jiandae. Sasa kwa nini Yohana Mbatizaji alichagua mto wa Yordani kuwa ni wa kubatizia? Kwa nini? Mnaweza mkanijibu? Mkutano walioko hapa na wanaonifuatilia akiwa mbali kwenye mitandao yetu ya YouTube, hasa kwenye channel yetu ya Kianda Media, wale wote wanaonifuatilia kwa mitandao hii na waliokaa hapa kwenye viwanja halisia vya Maramba, hivi kwa nini Yohana alichagua Yordani? Naomba majibu kama mnayo. Jamani, mna majibu? Mna majibu nyie ambao mko karibu na mimi hapa? Kwa nini Yohana alichagua Yordani? Kwa ukimya huo naona kila mmoja amechanganyikiwa. Basi hebu tusome kwa pamoja Yohana 3:23. Yohana 3:23. Andika mafungu yatakusaidia ili wachungi wenzangu wasije kukudanganya. Wafuate Biblia, maana Biblia ndiyo yenyewe. Yohana 3:23. Naomba usome.
Yohana 3:23 asema, Yohana
Ndio.
Yohana alikuwa akibatiza huko.
Msomaji, yani tulia, usiwe na papara. Chakula jioni utakula. Haleluya jamani. Usiwe na haraka, maana unajua amewaza pilau jioni.
Amina.
Usihofu, utakula. Maandalizi ya Sabato yameandaliwa. Soma taratibu, semeni amina. Ehe.
Yohana naye alikuwa akibatiza
Yohana naye alikuwa akibatiza
huko Ainoni,
huko Ainoni,
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji,
karibu na Salimu. Jamani, sababu, sikiliza sababu za yeye kwenda kubatiza Yordani. Sababu ya kwenda kubatiza Yordani huko Ainoni kulikuwa na nini?
na maji tele, na maji tele, na maji tele
Kidogo, maji kidogo. Maji kidogo. Semeni maji tele. Kwa hiyo mahali penye maji tele ndipo Yohana alichagua. Hakuchagua kwenye bakuli, hakuchagua kwenye vimaji vidogo. Alichagua. Nimeuliza swali, kwa nini alichagua Jordani? Alichagua kwa sababu kulikuwa na maji tele.
tele.
Biblia naipenda, nampenda Yesu.
Na
Hadraha. Na watu inakuwaje?
watu wakamwendea wakabatizwa.
Watu wakamwendea wakabatizwa. Unaona hayo? Anachagua Jordani, anaenda pale kuna maji tele. Watu nao wanasema na sisi tunaenda huko huko, ngoja tuende huko. Na walipoenda wakabatizwa. Simseme amina.
Amina.
Sasa usihofu, tunaenda. Utaanza kuniambia sasa kama maji tele inakuwaje? Lakini hebu tuone mtu mmoja ambaye ni towashi. Habari za towashi ambaye na yeye pia alipolisikia neno aliamua kubatizwa. Kitabu kile cha Matendo sura 8 mstari wa 38 na 39. Hebu tusome habari zake hizi, tuone kwa nini.
8:38 39.
Ndiyo. Matendo sura 8 38 39.
Anasema akaamuru lile gari lisimame,
Ndiyo. Akaamuru ile gari lisimame.
wakatelemka wote wawili
Wakateremka wote wawili majini.
majini, Filipo na yule towashi,
Filipo na yule towashi,
naye akabatiza.
naye akabatiza. Kwa hiyo yeye alikuwa, unajua wako ndani ya gari. Kisa kimeanzia hapa nyuma kabisa, tutarudia tena baadaye. Kiko hapa nyuma kabisa, wakati ambapo wako kwenye gari, Filipo na towashi wanahojiana habari za Yesu. Alipowaeleza akasema, hasa ni nini kinachozuia asibatizwe? Akaambiwa hasa hamna yeye. Wanapita na gari inaenda, walipokuta mto, anasema simamisha gari, hapa ndio mahali penyewe. Aliposimamisha, Filipo na towashi wanashuka wawili. Sasa kama itakuwa kwenye bakuli, ngine ni kunyinyize, nitashukia wapi? Hebu nisaidieni tu wenzangu watazamaji na wale mnaosikiliza mkiwa hapa. Hivi kweli mahali panaposhuka si kwa sababu kuna kuzama ndani? Sasa kama ni bakuli nitakaaje ndani? Sasa wawili wanashuka, wanakwenda, wanaingia ndani ya maji, wanakwenda kubatizwa. Ehe.
Kisha walipopanda
Kumbe waliposhuka kuna kupanda kutoka majini.
kutoka majini, Roho wa
Ndio. Roho wa Bwana akamchukua akamnyakua Filipo mpaka Azoto.
Bwana akamnya.
Yaani anamwambia sasa, hey, kazi yako imeisha. Wakati imeisha, wameshabatiza tayari. Yeye amepanda kutoka majini. Na nitakwambia kwa nini uzame majini na kwa nini utoke. Hiyo ni ishara ya nini? Nini kinachokufanya uzame na utoke? Na ndio maana Biblia inasema lazima ukubali kufuata nini? Nyayo zake. Lakini swali langu ni hili. Katika Biblia nyakati zote kulikuwa na ubatizo mmoja. Nyakati zote kulikuwa na ubatizo mmoja peke yake. Tena kulikuwa tu ni nyakati za Biblia, na Paulo hata yeye mwenyewe alijua tu ubatizo mmoja, hakujua na kitu kingine. Na ili ujue kwamba hatukuwa na ubatizo mwingine, wa Filipi sura 4, wa Efeso sura 4 mstari wa 5. Hatukuwa na ubatizo mwingine nyakati zote katika Biblia, hakuna. Na tayari Paulo yeye aliliona hakuna. Nyakati zote katika Biblia hakuna ubatizo wowote ulioonekana, hakuna. Efeso sura 4 mstari wa 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Mmoja.
Sasa maubatizo mengi yanatoka wapi? Yanatoka wapi hao mengine? Maana kama huu ubatizo sasa tutakwenda kujifunza mambo, unajua ni tutasoma pia fungu ya kwamba hata Yesu alibatiza. Ulisha kuona hiyo? Hivi Yesu alibatiza kweli? Nauliza, hivi Yesu alibatiza? Jamani, sinauliza mkutano, hivi Yesu alibatiza? Najaribu kusikiliza, hivi Yesu alibatiza? Yesu alibatiza au alibatizwa? Naam, alibatizwa ila hakubatiza. Asante sana, ndio maana nimewapenda na Biblia iko wazi. Biblia iko wazi. Tutasoma mafungu. Twende tu taratibu. Kitabu kile kwa nini Yesu kila mara ubatizo ni mmoja na hakuna anayeingia majini atoke kama alivyo, na kubatizwa kutoka majini. Yaani kila mara mwenye kubatizwa aliingia majini na kutoka. Kila aliyebatizwa lazima aingie majini afanye nini? Atoke. Sasa sikiza nikwambie, kwa nini sasa ubatizo huo? Nini maana yake? Moja, kuzamisha ndani ya maji kuna maana gani? Kuna maana hii. Maana yake ni hii. Warumi sura ya 6 mstari wa 3. Naomba uandike ya mafungu, uende na mtiririko huo. Nitakwenda tu hapo nitakusomea fungu kwamba Yesu alibatiza. Nitakusomea mafungu yako ndani ya Biblia. Leo leo hilo nitakusomea. Hasa hapo ndipo utakaposhangaa, hivi Biblia ikoje? Hivi mimi ndiye nilikuwa siko nayo au inakaaje? Tutasoma. Na ndio maana nakwambia hapo tu kwenye chuo. Na ndio maana hata tangu kipindi cha afya umeelekezwa habari ya saratani, namna inavyotesa watu, namna unavyofanya na tiba zake zipo, na juma hili linaloendelea. Sikiliza vizuri tu kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Soma pamoja.
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Yesu Kristo,
Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa Yesu Kristo
tulibatizwa katika mauti yake,
tulibatizwa katika mauti yake,
basi tulizikwa pamoja naye
basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo.
kwa njia ya ubatizo
Semeni amina. Yaani wewe uliyebatizwa, mimi niliyebatizwa, nimezikwa. Kwa hiyo unapozikwa, unapobatizwa, inaonyesha namna unavyozika nini? Dhambi.
katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka
Katika mauti yake. Oh, kusudi kama vile Kristo alivyofufuka katika wafu
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, kwa njia ya utukufu wa Baba,
kwa njia ya utukufu wa Baba,
vivyo hivyo
vivyo hivyo
na sisi tuenende katika upya wa uzima.
na sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya. Kwa hiyo kama hujabatizwa kwa ubatizo wa kuzamishwa majini, una changamoto kubwa, lakini bado unatumaini, maana mikutano bado inaendelea. Kuna waliokuja kwangu wakiniambia, mchungaji, utatubatiza. Bahati nzuri kesho nitawabatiza hapa, na wewe utakuja hapa nikuonyeshe vile tunavyobatiza kwa ubatizo wa Biblia. Simseme amina.
Amina.
Nitakuonyesha, utaona, maana tunafuata nyayo zake. Kwa hiyo unapobatizwa unazikwa, na unapozikwa, sikia nikwambie, changamoto inayotokea, wapo, hakuna anayezikwa akiwa hai. Si ni kweli? Hakuna anayezikwa akiwa hai. Anayezikwa ni aliyekufa, ndiye anayezikwa. Yaani maana yake ni kwamba kama utamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamua kuiacha ile dhambi, ukaamua utembee pamoja naye, sasa umekwisha kufa, kwa hiyo unazikwa. Semeni amina. Na unazikwa kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Na unafuka na upya wa uzima, na upya wa uzima unafuka na Yesu. Kwa nini nasema unafuka na Yesu? Yeye alikufa, akafufuka, hatimaye yuko mbinguni na atarejea tena. Haleluya.
Amina.
Yaani nampenda sana Yesu jamani. Hii Biblia hii ni tamu. Usikubali kudanganywa. Usidanganyike.
Ni ngumu. Hey. Ni ngumu kuacha kile ulichozoea kwa baba. Yaani kile ulichofundishwa na baba, ule ukiache ni ngumu. Ila ni rahisi kwa sababu una akili timamu. Haleluya.
Amina.
Yaani wewe umepewa nafasi ya wewe na Mungu. Umepewa kuamua mwenyewe, na wewe unajua jema na baya. Ni kwamba hili ni baya na hili ni jema. Na ikiwa baba amekupeleka chuo, amekupeleka shule, na ukienda pale wewe una akili, ukitoka pale unafanya maamuzi mwenyewe, maana wewe ni msomi. Baba asiyejua hakupeleki shule, na akupeleka shule anajua utajua. Hasa kama umepelekwa shule, hebu angalia, isome Biblia. Ningekuwa na muda hapa ningesema niguse mafungu haya nisome Korani. Bahati nzuri nimesoma Korani. Nimeenda chuoni nimesoma Korani. Nimesoma zote Al-Bakurani, sile Al-Imrani, alinini, alinini, vyote. Yani Alizukrufu, sio na tutajia hata na zote, nimevisoma vyote. Bahati nzuri tena nyingine, ndugu yangu wa mama mdogo, ninaposema mama mdogo sema mama yangu mdogo alianazo watu mmoja na mama. Mmoja ni shehe, mimi ni mchungaji. Kwa hiyo kwenye ukoo wa babu wametoka shehe na nani na mchungaji. Kwa muda wa kufika hapa tunakaa, nachukua zile Korani zake zote tunasoma, namwambia, akasema acha tu ndugu yangu kaka, hapa natafuta maokoto, lakini naye ujua ukweli. Haleluya.
Amina.
Namwambia tusome yote hizi hapa. Sema maokoto bwana, wenzangu walishapata siku nyingi, ngoja na mimi nipate pate kidogo. Naye ana msikiti wake na nini. Mimi sina shida naye, ili mradi ukweli uko wazi. Hasifundishi hilo. Hapa nagusa habari ya Biblia. Wewe unamuelewa yeye aliyekuumba, yeye aliyeniumba, aliyenipatia pumzi ya uhai, bila kujali mume wangu, bila kujali mke wangu, bila kujali baba, lazima nifike mahali nifanye maamuzi yangu binafsi. Sema amina.
Amina.
Uamue kuingia kwa njia ya ubatizo, tena uzamishwe, na ukizamishwa utoke pamoja na Yesu. Hiyo ina maana ya kwamba wewe umezikwa, umeizika dhambi, na ukivua, ukinyanyuka, unanyanyuka unavaa vazi. Yani kule kushuka na kuja kuvua zile nguo zilizolowana, umeiacha na dhambi. Ukivaa zile nguo ambazo zimekauka, umevaa upya wa uzima. Haleluya jamani.
Amina.
Kumbe nyie hamjui. Sikia nikwambie, kwa nini haya yote yapo na kwa nini ubatizo unakuwepo? Tumefia dhambi kwa kumpokea Kristo kama Mwokozi wetu, na mtu aliyekufa lazima azikwe. Semeni amina. Lakini ni dhambi kumzika mtu aliye hai. Mzee mmoja sabini marehemu, ule mzee alikuwa ni jeuri jeuri. Alikuwa akimpa mtu kibarua, akishaona amemaliza hamlipi pesa, na kama atamlipa pesa atamlipa kidogo. Siku moja akawapa vijana wawili kuchimba shimo la choo, na anataka kiwe kirefu, si mita 8 si 10. Choo ni kirefu, kitazama kule chini unaona kama vile giza. Na hivyo tayari anataka kupewa pesa. Wanamwambia baba, tumemaliza kazi. Ameshusha ngazi ndefu, imeenda ameunganisha na nyingine. Akasema sasa hii hamjamaliza kazi yangu, badala ya shilingi 30,000 mimi nitawapa 25,000. Ha, mzee, tuonyeshe hapa mahali palipobaki. Asema pale, akasema basi hebu shuka ili ukatuonyeshe mahali hapo ni penyewe ni wapi, ili na mimi tukishuka tunatengeneza. Mzee akashuka kwenye ngazi mpaka pale chini, afu jamaa wakatoa ngazi wakamwambia mzee, hatuna haja na pesa. Wakaanza kuchukua mchanga, wanasema ngoja turudishe mchanga kwenye choo chetu. Na mzee yuko pale chini. Mzee anasema jamani, naomba mniwekee ngazi nipande niwape pesa. Akaambia tunarudisha udongo wetu, hatutaki pesa yoyote. Maana chepe linarusha dongo wa kwanza, jamaa anarusha la pili. Jamani ngoja, akaambia tunarudisha, hatuna haja na pesa yako. Akaona nazikwa na hawa vijana. Niitieni mama. Mama anaitwa. Mama alivyokuja anakuja bambia, mama, nenda pale kwenye pochi yangu, toa shilingi zote zile shilingi kadhaa, wape hao vijana. Alipoleta akamwambia jana, chukueni pesa yenu. Akamwambia mama, mrushie mume wako ngazi. Jamaa akaondoka zake. Jeuri ikaisha. Hakuna anayependa kufa eti. Hakuna anayependa kufa. Akaagiza pesa. Walimkomesha kweli. Jamaa mwenye mfupi hivi, mzee alikuwa mfupi huyo. Akakomeshwa. Ndio maana ukifanya kazi, mtu mwenzako akifanya kazi, mpe haki yake. Haleluya.
Amina.
Usimdhulumu. Usimdhulumu eti kwa sababu amefanya kazi kwa sababu ana shida.
Wakati mwingine sio shida, ni sehemu ya kazi yake ajipanga. Maana kufanya kibarua sio shida. Ila wengi wanapofanya wanasema nafanya tu kwa shida. Sio kwa shida, ni kazi. Maana kazi ni kazi, ili mradi mkono uende wapi? Kinywani.
Nywani.
Hasa utakaa nyumbani hali imekaa mbaya. Unataka kuomba omba. Maisha yanataka kupambana nayo. Kwa hiyo mtu aliyekufa lazima azikwe, lakini dhambi karika lazima mtu aliye hai hazikwi. Sasa naomba rudi Warumi sura ya 6 fungu la 11. Warumi 6 fungu la 11. Tuone namna ambavyo anazungumza. Baadaye nitakwenda kwa yale masomo na lile somo sijalisahau kwamba hivi Yesu alibatiza, tutasoma. Ili mseme mchungaji amedanganya. Tutasoma. Warumi 6:11.
Warumi 6:11 nasema, vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu
Biblia inasemaje? Vivyo hivyo jihesabuni kuwa wafu kwa nini?
kwa dhambi na walio hai kwa Mungu
Kwa dhambi, walio hai kwa Mungu. Yaani wewe ujihesabu kuwa umekufa kwa ajili ya dhambi.
katika Yesu Kristo.
Na kwa sababu umekufa kwa ajili ya dhambi, sasa ukubali ili uzamishwe ndani ya nini? Ya maji. Kwa hiyo ukiingia ndani ya maji tayari wewe umezikwa. Unapofufuka unafufuka kwa uzima wa nini? Wa milele. Ujihesabu ya kwamba utazikwa kwa sababu ya dhambi ulizokuwa nazo. Nini cha kufanya? Lazima ukubali kutembea na nyayo za Kristo, na Yesu Kristo kama pekee ndiye anayefaa. Haleluya jamani. Naomba tusome Tito sura ya 3 mstari wa 5. Kabla ya Tito, Matendo sura ya 22. Matendo sura ya 22 mstari ule wa 16. Nini ambacho Biblia inakazia? Wewe unayenisikiliza na unayetufuatilia kwenye viwanja hivi vya Maramba, wewe unayetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Biblia katika kitabu cha Matendo sura ya 22 mstari wa 16, nini anachokuagiza jioni ya leo? Karibu msomaji.
Basi sasa unakawilia nini?
Basi sasa unakawilia nini?
Simama, ubatizwe, ukaoshe dhambi zako.
Simama ubatizwe. Ukaoshwe dhambi zako. Nini kinachokawilisha? Oh baba, mume wangu sijamuaga. Oh, sijamuaga mzazi wangu. Oh, sijamuaga mchungaji wangu. Oh, sijamuaga mwinjilisti. Wewe, muda wa kuaga uko wapi? Wakati msiba uko njiani, ajali iko barabarani, unasubiri uage wakati tayari umeujua ukweli. Simama, amua. Nini kinachokufanya ukawie endapo umegundua tu ya kwamba hata Yesu alibatizwa? Yeye ndiye njia na kweli na uzima, na aliyemkiri kwa dhati kutoka moyoni, mbingu zinamkubali. Kinachokuchelewesha ni nini? Eti baba, eti ni mume, eti ni watoto, eti cheo nilichokuwa nacho kule kanisani, ndicho chenyewe. Nini kinachokufanya wewe ukawie? Ni nini? Tito sura ya 3 mstari wa 5. Tito, andika ya mafungu.
Si kwa sababu ya matendo ya haki
Si kwa sababu ya matendo yake
tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake,
tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake,
kwa kuoshwa,
kwa kuoshwa,
kuzaliwa kwa pili
kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili,
na kufanywa upya
na kufanywa upya na Roho Mtakatifu, ambaye tutajifunza habari zake.
na Roho Mtakatifu.
Huyo Roho Mtakatifu huyo, yeye ndiye anayekuusha, yeye ndiye anayekushawishi, yeye ndiye anayekuambia. Kuna wengi anasema nikienda hivi mke wangu atanishangaa. Ni wewe akushangae, bora Yesu akushangae kuliko mke. Mtu mmekutana akunyime uzima wa milele, au mume akunyime uzima wa milele. Amua. Na ukiamua mwenyewe, chagua uzima au mauti. Haleluya. Mathayo 5:3-3, Mathayo mstari ule wa 5 na wa 6. Naomba tusome mafungu haya. Tusome mafungu haya. Maana karibia kumaliza hotuba ya jioni ya leo. Nakaribia. Mathayo sura 3 mstari ule wa 5. Nini kinachoonyesha kufanya Biblia kufanya jambo hili ni kufanya kabla ya ubatizo? Nini kinachofanya kufanya kabla ya ubatizo? Nini kinachotakiwa ukifanya kabla ya ubatizo?
Ndipo walipomwendea Yerusalemu
Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote.
na Wayahudi wote
Yaani unataka kusema kwamba walipomwendea Maramba yote na Tanga yote, si na akina nani wote walipomwendea,
na nchi zote
na nchi zote za kando kando ya nini?
za kando kando ya
Ya Yordani.
Yordani, naye akawabatiza.
Nani huyo? Walimwendea Yesu akafanya nini?
Yaani walimwendea yeye, amebatizwa. Baada ya kubatizwa naye akabatiza wote wa nchi zote kando kando ya Yordani, nao wakamwendea wakasema, Yesu lazima asema, naye akabatiza
katika mto Yordani,
katika mto Yordani, sio katika mto Yordani, naye akabatiza. Jamani, simseme amina.
huku wakiziungama dhambi zao.
Huku wakiziungama dhambi zao. Wangapi wamenielewa sasa? Mmeielewa Biblia ilivyopana eh? Ungeulizwa swali kama ulivyosema, wala akawabatiza. Walienda na yeye mwenyewe wakatubu dhambi zao. Walipotubu dhambi zao pale pale Jordani, Yesu naye akaingia naye akawabatiza. Biblia imeliweka vizuri. Nataka nikwambie, Biblia pekee ndiyo inayokuongoza. Usidanganyike. Usije ukasema imepitwa na wakati.
Amina.
Hasa imepitwa na wakati saa ngapi? Hili sio agano la kale, ni agano jipya. Maana unakataa agano la kale na hili ni agano jipya. Kwa nini unalikataa nalo? Na Yesu ndiye ameagiza. Yesu ndiye ameagiza. Na ndio kwa Matendo ile 8:37 hadi 39. Naomba niarudie tena haya mafungu haya ili uelewe. Umesoma fungu la 6 pale. Lile la Mathayo 3:5-6. Umesoma yote mafungu mawili. Asante. Soma Matendo sura ya 8:37 hadi 39. Tuendelee kuona nini ambacho Biblia imekieleza. Mwisho tutaenda kwa mafungu mawili matatu tumalize hotuba ya jioni ya leo. Ili nikupe ukatafakari, uangalie hivi niendelee kubaki hapa au niende nikabatizwe. Lakini bado mwingine anaweza kusema hata hivyo nilishabatizwa kule kwa batizo kuzamishwa majini, bado nitarudi pale. Sawa, umebatizwa. Je, unazishika amri 10? Na ukiniuliza ni zipi, lazima nikutajie. Soma, soma, soma.
Akaamuru lile gari
Akaamuru lile gari lisimame,
lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatiza.
wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akabatiza.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo,
Walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamjia Filipo,
yule towashi asimuone
yule towashi asimuone.
tena.
39
Basi alikwenda zake akifurahi.
39 39.
39.
Ndio
Kisha walipopanda kutoka majini,
walipopanda kutoka majini. Na kazi ya kupanda kutoka wapi? Majini. Ubatizo kwa lugha ya asili baptizo, zamisha, tosa. Na sasa kipindi kile walikuwa, mnafahamu kitu inaitwa batiki. Wangapi wanajua batiki? Wanapotengeneza batiki walikuwa na rangi mbalimbali. Sasa zile rangi mbalimbali, unapochukua kitambaa tu cheupe ukikitosa ndani yake, ukikitoa kinakuwa na zile rangi. Sasa neno hilo waliposema baptizo likasema zamisha, tosa, ili waelewe habari ya ubatizo unaozungumzwa kwamba lazima kubatiza, kuzamisha, na uzamishwe ndani ya maji, na uzamishwe mwili wote, na ukinyanyuka nanyuka vizuri. Simseme amina.
Amina.
Tosa, wakapanda baada ya kuzamishwa majini.
Roho wa Bwana akamnyakua Filipo.
Roho wa Bwana, asante. Tulia. Matendo sura ya pili. Mathayo 21 mstari wa 25. Mathayo 21 25. Mathayo 21 mstari wa 25. Twende pamoja tunapokaribia jioni ya leo. Lakini kumbuka kuifuata nyayo zake. Haleluya jamani, zifuate. Sijakwambia ufuate mchungaji Leonard. Fuata nyayo zake Kristo. Yeye tu mwenyewe ndiye ana uhalisia. Yeye tu mwenyewe ndiye ambaye ameelekeza. Yeye tu mwenyewe ndiye aliyebatizwa. Yeye tu mwenyewe ndiye aliyebatiza. Kwa nini usite? Kwa nini uchelewe? Kwa nini uone kwamba wewe yani upo upo tu mpaka nikaombe ruhusa? Uombe ruhusa. Uombe ruhusa kwa nani? Uombe ruhusa kwa nani? Kama Yesu ni yeye mwenyewe, kwa nini uombe ruhusa kwa nani? Iombe roho yako ruhusa. Haleluya.
Amina.
Iambie roho yako, Bwana, kwa kweli ninavyoona Biblia. Hapa tumesoma Biblia. Bahati nzuri mimi hapa siisomi, wanasoma mnasikia. Na nyewe wenyewe wasomaji mnafuatilia mafungu haya. Na ndio maana nimeambia kayaandikeni. Na wewe ukiwa na swali, wewe letee swali lako. Mathayo 21:25 Biblia inasemaje?
Ubatizo wa Yohana Ubatizo wa Yohana. Ubatizo wa Yohana ulitoka wapi?
Ubatizo wa Yohana aliobatizwa pale Jordan ulitoka wapi?
Ulitoka mbinguni
Ulitoka mbinguni
au ulitoka kwa wanadamu?
au ulitoka kwa wanadamu?
Wakahojiana nao
Wakahojiana nao wao kwa wao wakisemaje?
wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni,
Tukisema ulitoka mbinguni,
atatuambia mbona basi hamkuamini?
atatuambia mbona basi kama umetoka mbinguni mbona hamkuamini? Yaani hata ninyi hapa hii inayosoma mkisema umetoka mbinguni mnasema mbona hatujaamini? Kwa nini usiamini? Ehe.
Na tukisema ulitoka kwa wanadamu,
Na tukisema huu ubatizo wa kuzamishwa majini ulitoka kwa wanadamu, tunaogopa.
twaogopa mkutano,
Ehe.
maana watu wote
Maana watu wote
wamuona Yohana kuwa ni nabii.
wamuona Yohana kuwa ni nani?
Ni nabii.
Ni nabii. Kwa maana kwamba kama watasema ubatizo umetoka mbinguni, mbona hawakuamini? Kama watasema ubatizo kutoka kwa wanadamu, mbona wanaogopa? Maana Yesu mwenyewe alibatizwa, kwa hiyo sio mwanadamu. Kama basi ndivyo Yesu mwenyewe anabatizwa, kwa hiyo wanaogopa. Kwa nini? Yohana ni nabii, na kama ni nabii, na kuomba nenda kakae mwenyewe, kaongee na Mungu bila kushauriwa na yeyote wala na mchungi we mwingine anayechunga. Mwambie Yesu, hivi ndivyo inavyostahili? Je, kweli panafaa nikae? Ukikubali kufuata nyayo zake, usizuiwe na yeyote. Si useme amina.
Amina.
Asikuzuie mtu yeyote, asikuzuie.
Amina.
Ruhusu Yesu ndiye akuelekeze mwenyewe. Kitabu kile cha Matendo sura ya 2 mstari wa 41 na 44, nakaribia kumaliza jioni ya leo. Kitabu kile cha Matendo 2:41 hadi 42. Naomba msomaji unisaidie.
Matendo 2
Matendo 2:41 na 42.
anasema,
Anasema,
nao walipotokea nao walipokea neno lake wakabatizwa.
nao waliopokea neno lake wakafanya nini?
Wakabatizwa.
Yaani wewe na mimi unapopokea, kubali ubatizwe. Ehe.
Na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000 waliolisikia tu neno, wakafundishwa, wakaongezeka watu 3,000 wakabatizwa. Hasa kama walibatizwa 3,000, wewe ulieka hapo nini unachokataa kubatizwa? Mimi sijakwambia wewe, wewe ulieka na wewe unayenisikiliza hata uko kwenye vyombo vya habari. Yaani unayofuatilia KIANDA Media kwenye viwanja vyetu hivi vya hapa Maramba, wewe unayetufuatilia. Sasa kwa nini wenzako walibatizwa 3,000, wewe mmoja tu bado una sita? Wenzako walipopokea ujumbe walidhamiria na wakaamua wabatizwe, na wewe batizwa. Ehe, semeni amina.
Amina.
Ndio.
Wakawa wakidumu katika
Wakawa wakidumu katika nini?
kufundisho
Katika fundisho hilo la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali.
Simseme amina. Kwa hiyo unapokwenda kubatizwa na wewe uliyebatizwa, jambo la msingi hudumu katika fundisho hilo la ubatizo, fundisho la Sabato, fundisho la vyote. Na ukidumu kila siku unamega mkate, na ukidumu kumega mkate unabaki humo humo, unaendelea kusali na kuomba. Haleluya.
Amina.
Sio kama ubatizo tu afu ndege zako kaende. Hamna. Warafiki zangu leo Masai wanasema mimi shabatizwa. Shabatizwa mimi nimekuwa mtakatifu, hamna haja tena ya kanisani. Yaani eti ameshabatizwa sema aka mimi shabatizwa, hamna tena haja ya kanisani. Mimi ni mtakatifu.
Sasa nilipowafundisha akasema kumbe kuna umuhimu tena wa kurudi wapi? Kanisani, kukaa katika neno na kumega mkate na kuzungumza na kula pamoja na kushiriki pamoja. Hata hivyo inawezekana katikati ya mikutano hii tukashiriki chakula cha pamoja. Haleluya jamani. Lile fundisho la mitume na manabii, ninataka angalau kila tunachokifanya hapa tufanye kwa vitendo, hata tu angalau siku moja tukae tule wote, tufurahi, tumwambie Mungu asante, maana sisi ni wamoja, tunapaswa kuingia mbinguni. Haleluya.
Amina.
Maana walidumu wakila wakimega mkate. Sasa swali ni hili, hivi Yesu alibatiza? Bado narudia, naomba kazia fungu hili, kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Naomba nikuongezee mafungu. Bado Yesu alibatiza? Msomaji, Yohana sura ya 3 mstari wa 22 na 23.
22 anasema
Anasema
baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake
baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
akashinda huko pamoja nao,
akashinda huko pamoja nao.
akabatiza.
Semeni wote a. Simseme wote, semeni wote a. Yani akashinda nao akafanyaje?
Akabatiza.
Yani mkutano akafanyaje? Yaani alishinda nao sehemu za tena, ameenda na wanafunzi, anashinda nao kule. Biblia inasema akabatiza. Jamani Biblia, jamani Biblia. Huyu anayesema ati Biblia imepitwa na wakati, kwa kweli namhurumia na namuombea. Biblia inaenda na wakati. Biblia ni tofauti na novo. Biblia ni tofauti na vitabu vya kina Mwanasesere. Biblia ni tofauti na kina Is it possible? Yani vyote hivyo sio hiyo. Hivyo vimepita. Hata walimu, hata sijui kama hicho kitabu kiko leo, literature hiyo. Sijui kama ipo leo hiyo literature. Imeshapita. Biblia haipitwi na wakati bwana, semeni amina. Kila siku ni mpya, inaelekeza, inafundisha, inaeleza vyote. Eti akina Manenge na Mandawa, wengi hawakusoma hiyo vitabu vya akina Manenge na Mandawa. Leo vipo. Hey, Mandewe si ninyime, usininyime, ujisine nini? Hamna. Vya Manenge na Mandawa havipo leo. Ila tulisoma wale wa kipindi kile tulivisoma, leo hata havipo. Hata Bibi Msemi, kwa leo soma kitabu cha Bibi Msemi vile vya hadithi. Kuna aliyesoma kitabu cha Bibi Msemi hapo? Hebu nione waliosoma enzi zangu. Nimeona mzee Aaron. Waliosoma yani kale kitabu kanisa kinaitwa Bibi Msemi. Yaani najua nakumbuka shule, sio kwamba sikusoma, nakumbuka nilikopita. Ndio nakwambia hii Biblia yenyewe haipitwi na wakati. Hivyo vitabu nilivyosema vinakuwa kwenye vya kiada, si ziada, vimeendelea kubaki kwenye store za shule, kwenye maktaba, lakini hii bado Biblia iko up to date, iko vizuri. Ishangilieni, ipeni amina kubwa.
Amina.
Ni neno la Mungu, lina uhai, linaelekeza. Ni mtu mwenyewe tu aseme siko tayari kuifuata Biblia, siko tayari kumfuata Yesu. Hata yeye aliyebatiza alibatiza. Ulimaliza ile fungu? Ulimaliza kabisa?
Ndio.
Sasa naomba nimalizie hapa. Hivi kama basi ndivyo, je, watoto wadogo nao wanabatizwa? Naomba hilo ni swali la mwisho. Je, watoto wadogo wanabatizwa? Na Biblia haijanyamaza. Nampenda Yesu, ametufunia. Napokwenda kumaliza sasa, je, watoto wadogo wanabatizwa? Kitabu cha Marko, na ndio fungu la mwisho, sitasoma lingine. Baada ya hapo nitawaita tuombe niwabariki. Basi Marko sura ya 10 mstari wa 13 hadi 16. Angalau tujibu. Yapo maswali mengi ambayo wengi wanajiuliza, lakini nimejaribu kujibu maswali machache ambayo yamekuwa yakiulizwa na wengi. Hivi watoto wadogo wanabatizwa? Marko 10 fungu la 13 hadi 16. Yaandike, ukifika nyumbani uyarudie kuyasoma tena. Pengine mimi nitakuwa sijakueleza vizuri, Roho atakuelewesha. Karibu.
Basi wakamletea watoto
Wakamletea watoto wadogo ili awaguse.
ili awaguse. Wanafunzi wake
Wanafunzi wake wakawakemea.
wakamkemea.
Ila Yesu alipoona
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana.
alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu,
Akawaambiaje? Wacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao.
msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni,
Amini nawaambieni, mkutano wanaonisikiliza akiwa mbali, amini nawaambieni, yeyote asiyekubali kuwa kama mtoto mdogo,
yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa.
ndio kama mtoto mdogo, hataingia kabisa, sio yani, sio kidogo, kabisa.
Akawaambia,
Akawaambiaje?
akaweka mikono, akawakumbatia,
Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao,
akaweka mikono yake juu, akawabarikia.
akawabarikia. Jamani, simseme amina.
Amina.
Aliwachukua watoto wadogo. Yaani ningeandaa mtoto hapa, ningemwambia mtoto njoo, nami namkumbatia mtoto, namwangalia mtoto, halafu namuombea, namwekea mikono juu, nambariki. Lakini mimi siwezi kumchukua binti fulani hapa nikamkumbatia akagusa nyonyo zangu na kubariki binti, na kubariki binti. Watasema mbona amemshika sana hivi, ana mpango na yeye. Mkubwa hawezi kumkumbatia mkubwa. Huwezi. Kwa mtoto mdogo anabarikiwa, habatizwi. Na alishawaambia kwamba hata hivyo hana maamuzi. Hata hiyo pia hawezi kutembea mwenyewe. Na kama basi ataweza kutembea mwenyewe, hawezi kukiri. Hawezi kujua kwamba hili ni kosa na hili sio nini kosa. Kwa hiyo wale wenzangu na mie wanaoamua kubatiza watoto wadogo wanafanya kosa. Biblia sivyo inavyoelekeza. Biblia inavyoelekeza inakwambia mtu mzima anatembea mwenyewe na anakwenda anaamua mwenyewe na anaungama dhambi zake mwenyewe. Sasa mtoto mdogo ana dhambi gani? Na mafungu mengi ambayo ningeendelea nayo muda hautoshi. Ningekwambia kwa nini hawa watoto wadogo hawabatizwi. Ningekwambia hawana dhambi. Ningekwambia changamoto nani? Ningewaambia, lakini muda ni mfupi. Yaani hili somo lina A, B, C, angalau ndipo utanielewa, lakini kwa uchache tu huu umenielewa. Haleluya jamani.
Amina.
Usibatize mtoto mdogo. Mchungaji akwambia tubatize, mwambie Biblia imekataa. Na usikubali mtoto wake kubatizwa, hajui chochote. Usikubali eti unachukua maji unamwagia kichwani. Anayebatizwa ni mwili wote uzame. Ndivyo Biblia inavyosema. Na hiyo kazi hata Yesu mwenyewe alifanya. Na yeye mwenyewe alibatiza. Maana angebatiza Yohana Mbatizaji mwenyewe, tungesema ni Yohana mwenyewe, lakini alibatiza hata Yesu mwenyewe alibatiza. Na aliwazamisha watu majini. Lakini waliobatiza walioamua kuungama dhambi zao. Kwa nini wewe na mimi usikubali kuungama dhambi yako? Wale wote waliobatizwa wanaoamua kuichezea dhambi wanamfedhehesha mwana wa Mungu aliye hai. Wanamrudisha tena pale Kalvari. Nataka kutangazia jioni ya leo, Mungu ana mpango na wewe. Ana mpango na watu wa Maramba. Ana mpango na jamii yote inayozunguka duniani kote. Ana mpango wewe uokolewe. Ana mpango ya kwamba hapo ulipo usijipe kiburi cha kwamba uko mahali sahihi. Itafute Biblia, fuata nyayo zake. Yeye aliyeenda mwenyewe kwa miguu yake, yeye akazamishwa, huyo ndiye Yesu aliyewaletea Maramba. Semeni amina.
Amina.
Huyo ndiye kwenye mikutano hii ya familia, ya kuandaa familia kwa ajili ya ujio wa mara ya pili. Yesu anapokuja, anataka wewe na watoto wako muandaliwe. Anataka wewe na familia yako muandaliwe. Anataka kila mmoja na familia yake andaliwe. Kwa nini unachelewa rafiki? Kwa nini usiingie mbinguni? Una nafasi yako na Mungu. Mungu amekupelekea. Takutangazia jioni ya leo, andaa moyo wako, toa maisha yako. Ni ukweli ni kwamba kesho nitabatiza. Kwa wale walioniambia wako tayari. Mimi hapa sikuitishi wito, wala sikwambie huyu jamaa niliwaambia sina mpango na wewe, ila Yesu ndiye ana mpango na wewe. Wewe kama utaona ni vyema ubatizwe, njoo nione, muone mwinjilisti, Muone mzee wa kanisa yeyote, muone mwanakwaya yeyote kwamba mpelekeni kwa mchungaji anibatize kesho, mimi niko tayari. Lakini vinginevyo mimi nimeweka wazi ukweli wote, sina mahali ambapo nimeficha. Tumesoma fungu baada ya fungu, tumeelekezana. Ni wewe tu mwenyewe uamue, wala mimi sikushawishi, maana mimi sio Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu ndiye nataka kushawishi mwenyewe. Yaani wala mimi sikutishii kwamba usipobadilika huingii mbinguni. Hata hivyo Biblia iko vizuri. Niulize swali, wangapi wanaoomba wapate uzima wa milele? Hebu nione. Oh, nyinyi mnaomba uzima wa milele. Wangapi hawana uzima wa milele? Wanaomba. Maana Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yesu Kristo, wewe uliyemtuma. Kwa hiyo kisha mjua Yesu unao uzima wa milele. Sasa unahangaika, Baba tunakuomba tupatie uzima wa milele. Upi tena? Upi tena? Na mtu anang'ang'ana kwenye ombi kabisa, Baba ninapiga magoti, tupatie uzima wa milele. Upi? Maana alishakwambia uzima wa milele unao. Ni wewe tu unashindwa kutembea nao. Ni wewe kunashindwa tu kila siku kumwambia Yesu asante, maana uzima wa milele nao, na uchezea mwenyewe. Unashindwa kuchagua baraka, unataka laana. Unao uzima wa milele mwenyewe hapo. Unang'ang'ana eti Mungu nakuomba nipatie mara ngapi nakupatia, na uzima unao. Na anasema katika Yohana 17, na wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma, wanao uzima wa milele. Wewe mwenyewe upange. Narudia tena, sikushawishi, ila Roho ndiye akushawishi mwenyewe, wala sikutishii. Kwa sababu amekuwekea uzima na mauti. Ila Yesu anachosema katika Isaya 1 mstari wa 18, hebu naomba lisome hilo fungu wakati wanakuja watu wote hapa kuomba nao. Nataka kuombea ombi la mibaraka. Njoni hapa niombee ombi la mibaraka ili watu waende nyumbani wakapumzike wakiendelea kushangilia Sabato. Saa 1:18, 19 na 20.
Isaya 1:18, Biblia inasema,
Wakati unasoma wao wanakuja hapa, maana nakwenda kuomba na wao.
haya njoni tusemezane.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali
Kama mkikubali. Jamani sikilizeni, kama mkikubali, sio mimi ha? Biblia inakazia kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
na kutii, mtakula mema ya nchi.
Semeni amina. Kama mkikubali, mzee Haruni atakuja hapa. Kama mkikubali, mkikubali, yani halazimishi. Yeye anachotaka, anataka uje msemezane. Anataka uje uongee naye, uongee na Mungu mwenyewe. Na anataka mambo yako yakae vizuri. Anataka uongee naye, na ukiongea naye unasemezana naye kama ukikubali. Jamani, sijawalazimisha mtu. Narudia tena, sitaki kumlazimisha mtu hata huyu. Ukikubali. Biblia imeahidi utakula mema ya nini? Ya nchi.
Bali
Bali
kama mkikataa na kuasi,
kama mkikataa na kuamua kuasi agizo na sheria na kile alichoelekeza, kama mkikataa,
mtaangamizwa kwa upanga.
sio mimi niliyesema. Unasemaje?
Mtaangamizwa kwa upanga.
Umekosea. Unasemaje?
Mtaangamizwa kwa upanga.
Kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha mchungaji kimesema hayo.
Maana kinywa cha Bwana kimesema haya.
Sio mchungaji.
Hapana.
Kinywa cha nani?
Kinywa cha Bwana kimesema haya.
Oh, kumbe sio mchungaji, kinywa cha Bwana kimesema haya, kama mkikubali. Sasa wewe utaamua mwenyewe. Nimesema kesho nafanya ubatizo hapa. Ni siku nzuri ya kuona kwa uhalisia. Watu wengi wamekiri, Wengine wametumia jumbe, wanasema mchungaji, tumekusikiliza sana tangu mikutano ianze, tumekufuatilia. Wengine kule Kikumbi, wengine kule Daluni, wanasema tunaamua ili tuje tubatizwe. Nataka nikwambie hata wewe uliyeko hapa una nafasi ya kuungama mwenye ukikubali. Lakini Biblia inasema ukifanya nini?
Amina.
Ukikubali.
Bali
Na amekuahidi kwamba ukikubali utakula mema ya nchi. Ndivyo amesema. Ila ukikataa, amesema upanga.
utaangamizwa kwa upanga.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Haya.
Sasa hofu yako ndiyo upotevu wako. Ujasiri wako ndiyo rehema yako kwa Mungu. Yaani ukiwa jasiri, umejitangazia kwamba wewe na Mungu unaobia naye. Na ndio maana Yesu alienda kwa Yohana ili abatizwe. Na Yohana anasita, lakini akamwambia, yafaa ufanye hivi, usiache, fanya. Akambatiza. Na hata alipokuwa pamoja nao wakabatizwa. Nataka nikwambie katika jioni ya leo, Yesu anakuhitaji, Yesu anakuita. Hakuna mahali Yesu anabagua, anatafuta watu wote wa kabila mbalimbali. Anawaita Wahindu, anawaita Wadigo, anaita Wasambaa, anawaita Wapare, anaita Wachaga, anaita makabila yote. Njoni katika karamu iliyoandaliwa. Haleluya.
Amina.
Kwa nini unachelewa? Unakawilia nini? Amua ubatizwe.
Amina.
Yesu anahitaji ufanye maamuzi, na ni maamuzi pekee tu yatakayokuwekea kati yako uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima. Nakupendekezea, chagua uzima uishi milele. Haleluya.
Amina.
Nakwenda kufanya ombi la pekee jioni ya leo. Lakini ikiwa kuna mtu anasema nina mzigo mzito unaonisumbua, nina jambo linalonitesa katika maisha yangu, nadhani mpelekee Yesu, wala sio mchungaji. Na hutasema hapa, ndani ya moyo wako wewe ndio unasema tu mwenyewe kwamba nataka jioni ya leo kwenye viwanja hivi, na wanaonisikia wakiwa mbali, hata kama uko kule Mwanza, hata kule Arusha, hata kule Tanga, uko kule Dar es Salaam, unayetufuatilia na wewe uko katika YouTube hii, ninaomba weka mahali fulani, fanya maamuzi, nyosha mkono mahali ulipo, sogea tu mbele hatua moja, kuonyesha tu ya kwamba yupo Mungu. Una jambo unataka kumwambia Yesu, sogea karibu zaidi hapa, niombe pia pamoja nawe. Una jambo lako unataka kumwambia Yesu akutendee, sogea. Mimi silijui jambo lako. Ni jambo lako, hiyo ni biashara, unataka mchumba, si unataka nini, si unataka hivyo vyote vile, jambo lilokushinda na unataka jioni leo mpatie Yesu. Wewe sogea hapa, sogea hapa. Mungu atajibu. Mungu atakutendea.
Tangazeni kote.
Karibu sana, Yesu akutendee.
Basi tuinamishe nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu unaishi mahali pa juu, tunakushukuru sana jioni ya leo katika mianzo hii ya Sabato yako takatifu. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwamba umenena nasi. Asante kwamba ujumbe wa pekee huu umefika sehemu mbalimbali, lakini umefika pia katika watu, na watu wako wamekuja na wameisikia sauti yako. Na kwa sababu wamefanya maamuzi ya kusogea kwako, ninaomba Bwana ukasikie haja zao.
Amina.
Lakini Baba, tumejifunza somo la pekee jioni ya leo kuhusiana na ubatizo. Ubatizo ambao umetoa maelekezo. Hata wewe mwenyewe kama dira yetu umebatizwa, na hata wewe mwenyewe ukabatiza. Leo tumepata ujumbe wa kweli. Jina lako takatifu litukuzwe sana.
Amina.
Jioni ya leo tunaomba mahali kote ulimwenguni tufuate nyayo zako, kwa sababu tunatamani siku moja tuingie katika karamu ya pekee. Basi hatua mbalimbali za kuingia katika kanisa lako ikiwemo ya ubatizo, ninaomba zungumza na watu wako ili wafanye uamuzi sahihi na jina lako takatifu lipate kutukuzwa.
Amina.
Na hata wale ambao wamebatizwa zamani, ninaomba tubatize upya kwa njia ya Roho Mtakatifu, ili matendo yetu na tabia zetu zifanane na wewe. Lakini jioni ya leo pia kuna watu wamekuja Na watu wamesogea hatua kadhaa mbele yako, wanayo mizigo mbalimbali katika mioyo yao. Katikati yetu huenda ni wagonjwa, huenda ni changamoto mbalimbali wanayopitia kwayo, huenda ni presha, huenda ni kisukari, huenda ni shida ya kiuchumi, huenda ni ndoa zetu hazijakaa vizuri. Yesu unayeona na unayejua, shughulika na shida zao, ili katika miisho ya mikutano hii watu wakiri ya kwamba wamekutana na wewe na wewe umeweza kujibu changamoto zao na hatimaye wamepata uhuru na jina lako lipate kutukuzwa Bwana.
Amina.
Hata watoto ambao wamekuja mbele yetu tumejifunza habari zao ya kwamba wewe badala ya kuwabatiza uliwabariki. Ninaomba sasa kwa namna ya pekee sana watoto wote waliofika katika mikutano hii, kwa sababu umesema waacheni waje kwako, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ninaomba wabariki hawa watoto wote, wabariki hata na wazazi wao kule nyumbani wanakosikiliza, lakini wanaporudi waseme tumekwenda kwenye mikutano na tumekutana na Yesu, tumepata baraka za pekee.
Amina.
Baba, tufunike na utukufu wako sasa. Lakini hata mtumishi wako ambaye ametumia nguvu nyingi na sauti hii, ninaomba isipotee bure. Sauti hii sasa huenda tusipate nafasi ya kuisikia tena. Tufanye tupate kuwa na maamuzi ya busara na jina lako lipate kutukuzwa. Nena nasi, maana tumesikia. Kamilisha mipango yako. Mikutano hii itusogeze karibu na ufalme wako. Endelea kuwa pamoja nasi, maana tunaomba na kuamini kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo. Amen.